Ima mimi wewe ni ndugu yangu. Na nikisema ndugu ni ndugu kitambo, sio ndugu ile ndubwi ambaye anazaliwa kwenye maji. Mwisho wake anageuka kuwa chura. Chura anageuka kuwa snura. Si ndio? Snura anageuka gigimani, nasikia nampa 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 nampa.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo sikuoni mahali popote. Tatizo nini ndugu yangu?
Yaani kiukweli mi mwenyewe wewe ni rafiki yangu sana, lakini sasa hivi toka nioe, yani shemeji yako sasa hivi yani kanibana, yani kanibana sana, yani nashindwa sana.
Kabisa.
Sasa hivi sionekani nyumbani, kwenye mabaa sionekani, umeona, yani kanibana sana yani.
Safi. Sasa shemeji, unajua kuna vitu vingine kama mwanaume usimbane. Unaona bwana? Maana sisi wanaume tunapanga dili na michongo. Unaona bwana? Tukutane sehemu fulani, tufanye vitu fulani, lakini mwisho wa siku shemeji ukimbana huyu sana, unaona bwana, itakuwa tatizo. Unaona bwana?
Ah, hamna shida shemeji, mimi si mbani. Kwani mimi nakubana.
Usijali ila upunguze, unibani.
Kwa mabayo.
Anasema anibani lakini apunguze.
Kwa mabayo paka kushikana videvu. Akweli mnabanana. Unaona bwana? Sasa mimi niseme kitu kimoja, Ima wewe ni ndugu yangu sana. Naomba uje nyumbani. Sio uje, mje. Mje nyumbani. Tuache leo na kesho. Kesho kutwa. Si ndio bwana? Mje nyumbani. Ni wewe unajua tu mke wangu na mwanangu yule mdogo. Lakini sasa hivi nina house girl pale, housemaid yule. Mje jamani.
Mm.
Tuweke maisha yetu yale ya mwanzo. Alafu mimi nikwambia kitu kimoja Ima. Ima wewe hakuna mtu ambaye mimi namuelewa kama Ima. Wewe ni kama naomba laki, umetoa 200,000. Nikopeshe jelo, umetoa buku.
Eh.
Nikopeshe buku, umetoa buku, panya buku.
Mm. Lakini ilikuwepo enzi hizo mpaka leo,
Mpaka leo sisi kwetu vyuma vikazi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Rais alikuwepo, watu wasema vyuma vimekaza. Usiyefanya kazi usile.
ila sasa hivi tunakula.
Kwanza umeoa mwanamke handsome nini, beautiful girl, cute.
Thank you shemeji.
Unaona wale? Ndio hivyo.
Hata pia mke wako mzuri.
Na mimi sina wivu.
Ah.
Yaani kwa kweli mmependana.
Kati.